Kulingana na manifesto ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, inaongea kuhusu kustawisha biashara ndogo ndogo na zile za wastani. Hawa walemavu unaowaona wa Malava na kwengineko, kwa sababu mimi ni kiongozi wa kaunti, wako katika biashara, na kitu anachokuomba ya kwamba uwaletee tu container. Hiyo container wataweka visehemu visehemu ili waweze kufanya biashara. Tunahitaji tu tuletee hizo container, tuweke kambi ya Mwanza, tuweke ninio Kakamega, tuweze kufanyia biashara chini ya mwavuli mzuri. Jambo la pili, mgeni wetu wa heshima, ningependa kusema hawa walemavu ambao unaona hapa, tuko na watoto wetu ambao wamesoma na hawajapata kazi. Kwa hivyo kulingana na network yako ya urafiki, tunaomba ya kwamba kwa hisani yako uweze kuchukulia angalau watoto wetu walemavu au wale wazazi ambao wamesoma uweze kuwapatia kazi. Mwisho, mgeni wetu wa heshima, macho yangu yanapotazama huko yanatazama shule ya msingi ambayo ni special school. Hii special school, wewe kama rafiki yetu, wewe kama yule mtu ambaye unajumuisha, tunakuomba utakapokuwa ukipita pita, jaribu kutembelea Malava Special School. Ukitembelea Malava Special School utaweza kuwajengea darasa. Hiyo darasa itakuwa darasa ambayo wataweza kuendeleza miradi yao. Efwe kulevaranga serikali ya William Samoei Ruto ya kwamba anapotukuna kwa mgongo, tumelegea sisi pia kuingia katika serikali yake. Tarehe 27 mwezi wa 11 asubuhi saa 11, walemavu ndio wataongoza kufungua hivyo vituo vya kupiga kura, na tutakuwa hapo kudunga hapo UDA, tuingie ndani ndani ya serikali tusikie uhuru.
Hiki kituo chetu cha walemavu kinaitwa Kabras Center for Disability. Hiki kituo kiko na watu tabaka mbalimbali, na hawa walemavu wenyewe ni walemavu, wako na watoto pia walemavu. Ningalipenda ya kwamba Mheshimiwa Farouk, utakaporudi huko Ikulu kwenda kuona Mtukufu Rais Mheshimiwa Samoei Ruto, mambo ya elimu kwa hawa walemavu, tafadhali kwa mashule wao colleges, naomba ya kwamba walimu huwa wanafukuza kila mara school fees. Tafadhali enda uongee na president wetu, walemavu wetu wasaidiwe, wasifukuse watoto kwa shule. Ama namna gani walemavu? Jambo la pili, hao walemavu wako na challenges tofauti tofauti. Jambo la kwanza, afya zao ukiwaona ni hafifu. Tuko na kitu inaitwa SHA. Au wakienda hospitali unapata ya kwamba madaktari wanawafukuza. Wakiwa kwa hospitali wamelazwa, wakipeleka hiyo SHA wanasema ya kwamba haifanyi kazi. Naomba ya kwamba mheshimiwa, saidia hawa walemavu wakienda hospitali watibiwe vizuri, wasifukuzwe. Ama namna gani walemavu? Tuko na biashara ambao huwa wanafanya. Kuna kitu inaitwa tax exemption. Hiyo tax exemption hawa walemavu wakienda kwa ofisi huwa wanasumbuliwa. Naomba ya kwamba upike ota au walemavu wote wapewe hiyo tax exemption ili ya kwamba biashara zao wafanye bila wasiwasi yoyote. Ukiona vile wamekaa hivi, kuna wale ambao wako na wheelchair, kuna wale wako na crutches, kuna wale wako na vyeti vya kutembelea. Tafadhali, hii vitu vimezeeka. Naomba ya kwamba kuna National Council for Persons with Disability, utaenda kumwambia mkubwa wao wapange siku watuletee hii vifaa ili ya kwamba hivi ambavyo vimezeeka wapate kupata vipya. Ama namna gani walemavu? Napokuja katika hiki kituo chetu ambacho mimi ndio chairman, hapa tuko na biashara ambayo ni yafanya ya kuku, hatchery Tunataka ya kwamba utuembao vile umekuja, hii business ya kuku ikue hapa, ili tunaposaa vifaranga kila mlemavu apate, ndiposa maisha yake ikuwe mazuri. Mwisho, hii kituo naomba Mheshimiwa Farouk, kwa sababu hapa awali tulikuwa na training hapa, tunaomba ya kwamba training iweze kurudi hapa ili ya kwamba walemavu wetu wakuja wajifundishe mambo ya kushona viatu, sweta, manguo na training zingine zote ambazo zinaweza kuwasaidia katika maisha yetu. Mwaka huu tuko katika msimu wa siasa na mheshimiwa wetu President William Samoei Ruto ametutumia Mheshimiwa Farouk Kibet. Huwa kuna kitendawili linasema ya kwamba mwanamume anapotoka jandoni baba huwa anambariki, na akishambariki anamwambia ya kwamba uende upate ndoa. Sasa wewe kijana, siku moja unaenda unakutana na msichana kwa njia, unamuita baby, how are you? Unaona msichana huyo anashika kwa matawi, akiangalia chini anakwarakwara hivi. Sasa serikali yetu ya Mheshimiwa Farouk, yeye ametongoza msichana mara ya kwanza. Tunataka tena sasa mara ya pili aweke mimba ya pili. Yaani hiyo ni 2 term.
Mimi nataka nihakikishie chairman kwamba hii mazingara ya walemavu hii, kusema ukweli tu mbele ya Mungu, mumejaribu, lakini nataka niwashike mkono ili muendelee zaidi ya hapo. Vile chairman umesema vizuri. Mimi nataka niulize hao ambayo watakuja kuwa wabunge baadaye. Usikubali mama ama mzee mlemavu asimame kwa jua aombe basari na wewe unaketi kwa ofisi. Hao watu wapatiwe basari nyumbani kwao. Iwe ni MCA, iwe ni county government, iwe ni kwa serikali kuu, iwe ni nyinyi ambaye mnatafuta, walemavu kwanza, ndio watu wengine ambaye Mungu aliwapatia mwili mzuri waweze kufaulu. Hawa watu wako na ugumu kubwa sana kuishi kwa maisha. Hawa watu hawawezi kupalilia shamba. Hawa watu hawawezi kucheza dance. Nyinyi mnaweza. Na mimi ningependa sehemu hii mshangilie hawa walemavu kwa sababu ni watu wazuri sana. Walemavu oye! Hawa watu watafaulu ama hawatafaulu? Wataenda mbele ama hawataenda mbele? Jambo la pili, nataka kuhakikishia yale mama alisema hapa. Mimi naangalia hii mambo ya nomination Kenya, hii ambayo iwe ni bunge, iwe ni MCS. Mimi nataka sheria iwekwe kwamba nomination yote Kenya, iwe ni senator, iwe ni mbunge, iwe ni MCS, hakuna mtu mwenye afya mzuri apatiwe nomination. Tupatie walemavu Kenya mzima. Hiyo ni sawa, si sawa? Kwa sababu hata walemavu wakipata hii nafasi kuwa nominated, wataweza kushughulikia mambo yao katika bunge. Ni wachache sana watachaguliwa kupitia kura ya wananchi. Mimi naomba Mungu, na nimeona mbunge hapa Innocent Mukabe, mimi nataka Chumamoto upeleke hii mswada ya walemavu, haitaanguka. Walemavu peke yake wanatosha kukupitisha kura ya kuwa rais. Ni sawa, si sawa? Hiyo ni jambo la pili. Jambo lingine ambalo ningeomba hawa mama, huyu mama alikuwa hapa amezungumza vizuri sana, na mama anaitwa Mama Lucy. Huyu mama, gavana Kakamega angekuwa hapa, huyu mama angepatiwa ofisi kubwa ya kushughulikia walemavu Kakamega County.
Sababu ako na Kiingereza mzuri, anaweza kuwakilisha watu sawa sawa. Ile kitu anakosa ni ofisi. Akipatiwa ofisi ako sawa, si sawa? Mimi nataka tutetee hawa watu kwa sababu leo mimi nimewacha nafasi kubwa ili nikuja hapa nisimame na kina walemavu hawa. Hii jina ambayo imeitwa hivyo ni kuthibitisha tu kazi yao, lakini wao ni binadamu sawa na sisi. Jambo ambalo wengine ameomba containers, na ni kweli hawa, mimi naomba tu gavana wa sehemu hii, na ni gavana mchapakazi, msikizaji, mtu mungwana Barasa. Yeye mimi nataka, mimi mwenyewe nimeongea na MCA Amanda Shivanga kwamba tulete containers 10 ili isaidie hawa kutoka Mombasa ifika hapa, ndio hawa walemavu wafanye biashara. Na mimi ningeomba, ukiona mtu yoyote mlemavu anapiga rangi viatu, hawa watu wasilipishwe pesa. Watu ya county government wasilipisha hawa watu pesa. Watu ya county government wasilipisha hawa watu pesa. Na sio Malava peke yake, si ndio? Ni Kenya mzima. Mimi nauliza wewe, mtu Mungu amekubariki na mguu na mkono, wewe unaweza kulipisha mtu namna gani ambaye hana sehemu nyingine ambaye Mungu pengine hakupatie? Kwa hivyo leo tuseme ya kwamba hapa Kakamega hii mashamba ya serikali ambaye labda government iko na maserikali ile imenyakuliwa na bwenyenye, wacha tupatie watu ambaye ni walemavu ili waweze kufikia watu kufanya biashara hapo. Hawa watu si ati wamezaa watoto walemavu, hawa watu wamezaa watu wazuri sana, si ndio? Na wanaolewa na watu ambaye si walemavu. Kwa nini tusisaidie hawa wainuke na twende mbele? Kuna watu waliniuliza leo, mbona unaenda kusaidia walemavu ya Kakamega, ya Malava? Hawa watu tu sisi tutafika huko, mnajua ile watu ile wanauza sera ya ukabila. Tunafika tu hapo, tunaambia hawa tu ukabila, nyinyi ni Waluhya, mtupigie kura. Mimi nikauliza hawa watu si Waluhya walemavu, ni wa Kenya. Mimi naenda kusaidia hawa kwa sababu ninajua nasaidia wenzangu. Mimi ningependa tushangilie hawa watu ya Malava.